Hujambo mtazamaji wa Zone Media, uko nami tena Victor Moshi, ambapo nimekuwa nikikuletea taarifa mbalimbali kuhusiana kwenye uga wa kimataifa kwa undani zaidi dhidi ya yote ambayo yanajiri kila siku ulimwenguni. Sasa mtazamaji wetu, hapa nakuletea uchambuzi wa kina kabisa kuhusiana na kichwa kinachosema kwamba je, mpango wa Israel kuikalia Gaza utafanikiwa kwa 100% kama ambavyo walivyotangaza? Wiki iliyoisha, Baraza la Usalama la Israel liliweza kuidhinisha mpango wa pendekezo la Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba Israel sasa rasmi inakwenda kuikalia Gaza kimabavu moja kwa moja 100% kwenda kuiteka na kuiweka chini yake. Sasa mpango huo uliweza kupingwa na watu wengi sana duniani, wakiwemo viongozi wakubwa duniani, lakini baadhi ya wanadiplomasia mbalimbali na wachambuzi wa masuala ya kisiasa waliweza kupinga mpango huo. Hapa tunakwenda kuangazia, je, mpango huu wa Israel unaweza kufanikiwa moja kwa moja 100%? Ungana nami Victor Moshi hapa hapa. Kwanza kabisa tunaangalia kwenye upande wa uhalisia wa kijiografia na idadi ya watu. Eneo la Gaza ni eneo dogo ambalo kilomita za mraba ni 365 tu, lakini pia lina msongamano mkubwa wa watu zaidi ya watu milioni 2.1. Kudhibiti eneo lenye msongamano mkubwa wa makazi ya kiraia ni ngumu sana kijeshi, kwa sababu wapiganaji wanaweza kujificha kirahisi, kutumia majengo kama ngome na kuendesha mashambulizi ya kushtukiza. Israel anapambana na Hamas katika ukanda wa Gaza, lakini kitu ambacho kinafanya hata raia kuweza kupoteza maisha ni ile taswira ambayo jeshi la Israel limeijenga kwamba Hamas wanajificha kwa raia. Ndio maana hata mashambulizi mengi ambayo yamekuwa akiyafanya yamekuwa pia yakilenga raia. Na waziri mkuu wa Israel pamoja na waziri wa ulinzi Israel Katz mara kadhaa wamekuwa wakiishitumu Hamas kwamba wanajificha kwenye makazi ya raia, mwisho wa siku wanasababisha hadi raia kuweza kuuawa. Inaonekana wazi kwamba kunaweza kuwa na changamoto kuhusiana kwenye upambanaji wa Israel dhidi ya Hamas, kwa sababu yawezekana kwenye msongamano mkubwa wa watu wakatumia njia za kuweza kujificha kwa watu, mwisho wa siku kupambana na Israel. Mfano mzuri kwenye operesheni za miji kama Fallujah nchini Iraq au Mogadishu nchini Somalia, ambapo zilionyesha kwamba kila mitaa ya miji inaweza kuwa uwanja wa vita. Kwa hiyo kwenye upande wa kijiografia katika ukanda wa Gaza inaweza kuleta taswira ambayo ikaja kuwa mbaya zaidi, mwisho wa siku mpango wake unaweza ukafeli nchi ya Israel. Kwenye upande mwingine ni nguvu za kijeshi za Israel dhidi ya mikakati ya wapinzani. Israel ni kweli kabisa ni jeshi la kisasa lenye teknolojia ya hali ya juu kwa matumizi ya droni, makombora, intelijensia yao ya kijasusi iko juu sana. Lakini vile vile hata uwezo wa anga usio wa kipimo katika eneo la Gaza, Israel imeweza kuzuia anga kwa kiasi kikubwa sana. Sasa changamoto kubwa kutoka kwa Hamas na makundi mengine ni kwamba Hamas wana mtandao mkubwa sana wa mahandaki ambao unakadiriwa kuwa zaidi ya kilomita 500 za handaki chini ya ardhi zinatumika kuhifadhi silaha, kuhamisha wapiganaji na kushambulia kwa ghafla. Video mojawapo ilionekana ya mateka wa Israel mmojawapo ambaye alikuwa anaonekana yuko chini ya handaki ambalo halikukadiriwa ni umbali kiasi gani, lakini alionekana mateka yule akiwa kwenye hali dhoofu, lakini akijichimbia kaburi mwenyewe. Hamas waliamua kuvujisha video zile ili kupeleka shinikizo kwa Israel kuweza kukubali kusitisha kwa mapigano ili mwisho wa siku iweze kupata mateka wake 20 ambao walikuwa wanadhaniwa kwamba wako hai. Israel anaweza kupambana na changamoto kubwa sana kwenye upande wa vita ambavyo vinaendelea katika ukanda wa Gaza, ambapo Hamas inaonekana kuwa na mtandao mkubwa kabisa wa mahandaki, huku wakitegemea zaidi kuficha silaha zao katika maeneo hayo, lakini hata kuweza kuhamisha wapiganaji na kuweza kushambulia kwa ghafla. Kwa hiyo mpango wa Israel unaweza kuwa kwenye wakati mgumu sana kwa sababu hii hapa. Lakini kwenye hapa hapa kwenye upande wa nguvu za kijeshi za Israel dhidi ya mikakati ya wapinzani, kuna kitu kinaitwa mapambano ya gerila. Mapambano ya gerila inamaanisha kwamba hizi ni mbinu mbadala za kushambulia, yani hit and run, kwamba unashambulia kisha unakimbia. Kwamba Hamas haitaweza kupigana moja kwa moja na jeshi lote la Israel, badala yake itaweza kutumia mbinu za kushambulia kisha kutoweka, yani hit and run. Hii ndiyo ambayo inaitwa mapambano ya gerila. Sasa hii inaweza kuwa mbaya zaidi kwa sababu Hamas inajua kabisa kwamba Israel mpango wake ni kufikisha 100% za kuweza kuikalia Gaza. Na Netanyahu alisema kwamba hivi sasa wako katika 70% hadi 75%. Sasa kama Hamas watatumia hit and run aina hiyo ya mashambulizi, inaweza kuwa ni hatari zaidi kwa Israel na mpango wake unaweza kuwa ni kizungumkuti kwamba usiweze kufanikiwa katika 100%. Pia kuna mpango ambao Hamas wanaweza wakaja nao kwenye upande wa mabomu ya kutengenezwa kienyeji IEDs, ambayo mabomu haya yanaweza kuwa rahisi kutega kwenye barabara na maeneo ya makazi. Na ukifuatilia vizuri kwenye mlolongo mzima wa vita vya Israel pamoja na Hamas kwenye ukanda wa Gaza, kuna matukio kadhaa ambayo yalikuwa yakiripotiwa kwamba vikosi vya Israel vilikuwa vikipoteza wanajeshi wake kutokana na mabomu ambayo yalikuwa ni ya kutegwa katika barabara mitaa ya Gaza. Sasa mabomu haya yalikuwa yakitegwa na Hamas, wanatega kisha wanaondoka sehemu nyingine. Yaani ni kama vile wanaweka mtego ili kuweza kuwapunguza wanajeshi wa Israel. Mara kadhaa mfululizo hapa katikati nyuma nyuma kidogo, miezi miwili nyuma, IDF ilikuwa ikitangaza vifo vya mara kwa mara vilivyokuwa vikitokea Gaza. Kuna taarifa ilikuwa imeripoti kwamba vifo vya watu watano vimeweza kutokea, I mean wanajeshi watano wa Israel, lakini wakatangaza tena wanajeshi 9 wa Israel wameuawa Gaza. Yote hiyo ni ile milipuko ambayo imekuwa ikitokea ya kushtukiza kutokana na mabomu ambayo yamekuwa yakitegwa na Hamas barabarani ambapo jeshi la Israel limekuwa likikatiza. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa jinsi gani bado mpango wa Israel unaweza kuwa katika kizungumkuti kufuatia hiki kitu ambacho huenda kikatokea katika ukanda wa Gaza. Lakini kitu kingine ni kwamba changamoto za kiusalama na ukaliaji wa muda mrefu. Kudumisha udhibiti wa eneo lenye raia wengi wanaokupinga inamaanisha askari watakabiliana na mashambulizi ya kila siku, ambapo Israel itahitaji kuweka vituo vya ukaguzi, patrol za kudumu na kufuatilia harakati zote, jambo ambalo linaongeza gharama na uchovu wa majeshi. Hatari kubwa ni kwamba ukaliaji unaweza kuunda kizazi kipya cha wapiganaji kikijengwa juu ya hasira za vizazi vilivyopita. Kuna ripoti moja iliwahi kusema kwamba Hamas ni raia wenyewe wa Palestina, kwa sababu mtu anazaliwa Palestina, yupo na baba yake, yuko na mama yake, shangazi yake, mjomba wake, mdogo wake, ndugu wote yuko nao, lakini anashuhudia mauaji live kabisa, akiwa anajitambua kwamba anaona baba yake anakata roho, mama yake anakata roho, mjomba wake, shangazi yake. Anakuwa na roho ya kisasi moyoni mwake kwamba mimi lazima nije kulipiza kisasi kwa ajili ya familia yangu ambayo imeuawa na jeshi la Israel. Sasa basi, Israel sasa hivi imesababisha mauaji ya zaidi ya watu 61,000. Watu 61,000, kuna watoto ambao wameshuhudia mauaji ya wazazi wao ambayo yametokea pasipokuwa na hatia. Sasa basi, wao wakikuwa wakubwa wanaamua sasa kuweza kutaka kulipiza kisasi. Ndio maana Hamas tangu mwaka 1986 hadi hivi leo haijawahi kuweza kuisha. Kila siku utasikia Hamas wameshambuliwa, Hamas wamefanywa hivi, lakini Hamas inasalia, inazidi kuwepo. Ndio maana Israel, waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu alikuwa akisema kwamba ana mpango wa kuwamaliza Hamas, lakini mwisho wa siku maneno yanabakia kuwa maneno na jitihada haziwezi kuonekana. Kwa hiyo hapa ina maana wakikaa kwa muda mrefu, kuna watu bado wataendelea kujiunga na Hamas na kuweza kuipa tabu Israel, japokuwa ni kweli kabisa wanafanikiwa kushambulia na kuteka baadhi ya maeneo, lakini mpango huo hautakuwa rahisi kiasi hicho. Kipengele kingine ni kwenye upande wa kisaikolojia na maadili ya mapigano, kwamba kwa askari wa Israel kupigana kila siku katika eneo la adui kutachosha kisaikolojia na matukio ya kushambuliwa ghafla yanaongeza msongo. Kwa upande wa Hamas pia na wanachama makundi madogo, mapigano ni ya kiimani na uzalendo, hivyo hata ukipoteza eneo, morali inaweza kubaki juu na kuendeleza upinzani. Kiukweli kabisa kibinadamu kuna masuala ya saikolojia, kwamba mwanadamu kuna muda lazima utajifeel vibaya, utajifeel huzuni, hiyo ni hali ya kawaida, hasa kwenye masuala ya uwanja wa vita. Ndio maana basi kuna taarifa ilikuwa nasema kwamba kuna askari wa jeshi la Israel ambao waliweza kujinyonga kufuatiwa na mambo ambayo yanazidi kuendelea katika uwanja wa vita. Ilitoka ripoti kwamba wanajeshi 24 wa Israel waliweza kujiondoa uhai kutokana na msongo wa mawazo, wengine waliacha kazi na kuweza kujiua kutokana na hiki ambacho kinatokea. Kwenye msafara wa mamba kenge pia wamo. Sio wote ambao wataweza kusafiri pamoja na ideology za nchi ya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza. Wapo ambao watakao kujiondoa kwenye yale maadhimio ya kijeshi. Mwisho wa siku basi na wao wakaweza kupata msongo wa mawazo na mwisho wa siku kuweza kuchoka kupigana katika vita hivi. Kwa hiyo yote hayo yanaweza yakatokea. Sababu nyingine ni vikwazo vya kimataifa. Mashinikizo ya nje yanaweza kupunguza uhuru wa Israel kutumia nguvu kubwa, ikilazimisha jeshi lake kufuata mbinu zilizopunguzwa ambazo hazifanikishi malengo kikamilifu. Lakini vile vile hii inaweza kuipa Hamas nafasi ya kujipanga upya chini ya kivuli cha misaada ya kibinadamu. Tayari ripoti tulivyotoka ya Baraza la Usalama la Taifa la Israel kwamba wanakwenda kuikalia Gaza rasmi baada ya mpango wa pendekezo la Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Ikaonekana tayari kuna mataifa kama Iran na mataifa mengine yalipinga sana mpango huu. Hata Umoja wa Mataifa pia umeweza kupinga kwa kiasi kikubwa sana kwamba Israel inafanya makosa makubwa. Tumeona hata UEFA pia wameweza kulaani vikali kwenye fainali ya UEFA Super Cup kati ya PSG pamoja na Tottenham Hotspur. Mabango mengi yaliweza kuonekana kwamba acheni kuwa watoto wasiokuwa na hatia Gaza, na watoto wa Kipalestina walitumika kuweza kugawa medali zile kwa washindi ambao ni PSG. Inaonekana tayari kuna mashinikizo makubwa ya kimataifa ambayo sasa hivi kichwani mwa Netanyahu anajua kabisa kwamba okay, kwamba anafanya kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo shinikizo lile linaweza likainyima uhuru Israel, wakapata hofu kwenye hili jambo ambalo analifanya. Mwisho wa siku basi Israel ikapunguza makali yake, na ndipo hapo Hamas watatumia mbinu ya kuweza kujipanga upya kwa ajili ya kupambana na Israel. Sio kama hawapo, wapo, lakini wanafanya hit and run, mashambulizi ya namna hiyo, lakini vile vile kuna namna ambayo wanajipanga kuhakikisha kwamba wanashambulia bila wao kuweza kudhurika. Kwa hiyo mpango wa Israel kuikalia Gaza 100% unaweza kuwa na changamoto kubwa zaidi kutokana na sababu hizi. Tathmini ya moja kwa moja kwamba uwezekano wa Israel kuweza kuikalia Gaza moja kwa moja, je, mpango wake huu unaweza kufanikiwa moja kwa moja, ni kwamba sawa, kijeshi Israel inaweza kuingia Gaza na kudhibiti maeneo muhimu ndani ya wiki chache, lakini kudumisha udhibiti wa 100% ya eneo kila saa na kila kona kwa muda mrefu inaweza kuwa ni gharama kubwa kifedha na nguvu kazi, lakini changamoto kubwa kutokana na mbinu za upinzani wa gerila, manake hit and run, mashambulizi ya namna hiyo, lakini ni hatari kubwa kwa askari wake kutokana na mapigano ya kila siku na hatari zisizoweza kuonekana. Kwa hiyo kwenye hitimisho la kitaalamu ni kwamba mafanikio ya muda mfupi ndiyo inaweza kuwezekana, lakini mafanikio ya muda mrefu ya 100% haiwezi kuwezekana moja kwa moja. Yaani kwamba haiwezekani bila kuingia kwenye mzunguko wa mapambano yasiyoisha, ni ngumu sana. Kwa hiyo Israel inaweza kukumbana na kadhia kubwa kabisa. Mtazamaji, share maoni yako kwenye uwanja wa comment kwamba ni kweli Israel inaweza kufanikiwa kuikalia Gaza moja kwa moja 100% ikiwa sasa hivi wapo kwenye 70% mpaka 75%. Tuachie comment yako hapo chini, vile vile usisahau kulike pamoja na kushare, vile vile na kusubscribe. Jina langu naitwa Victor Moshi.